Yes, bana majirani, mimi jirani yako Nicky Tozi, na kama ambavyo unaona mbele yangu niko na modo wa kimataifa Cecy, shemeji yetu kabisa kwa photographer Lukamba. Cecy, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Cecy ni mpole, ni kwa ajili ya kamera tu na nini zimewasha, ndio maana umepoa.
Amna, ndo nipo hivi. Me, I don't fake. This is how I am. Yeah.
Leo nimekuwa na Juma Lokole, na Juma Lokole ni mtu ambaye alikuwa anakuponda sana na kuongelea vibaya na nini kwenye mitandao jinsi ambavyo ulivyo. Ni nini ambacho kimefanya umekuwa naye karibu leo?
Amenialika hapa kuja kusupport what is going on. Ila kitu ambacho naweza nikasema nini ambacho kimefanya tumekuwa karibu ni just kwa sababu we talked. Tuliongea what happened, akajua ukweli. So yeah.
Ni kitu gani ambacho alikuwa anahofia labda ukamwambia ukweli na mkasolve sasa na sasa hivi mmekuwa pamoja?
Mi nilimwelekeza kwamba Juma, what you are doing it's not right kwa sababu haujui ukweli. The truth is like this, and even Luke aliongea naye. Kwa hiyo akarealize, akaona yeah, I'm just sina hatia yoyote.
Ina maana kwa kile ambacho Juma Lokole alikuwa anakiongelea kwenye mitandao ya kijamii kilikuwa kinakuumiza sana.
Of course, there's a day nililia. Kwa unajua mimi sikuwahi kuzoea zoea hivi mitandao, sijui kusikia nachambwa natukanwa. Kwa hiyo nilivyojikuta naingia kwenye hiyo maisha, afu tunaingia tunaanza kutukanwa, kusemwa vibaya. So ilikuwa ni my hard situation. And this, especially mtu kama Juma akiposti kakutukana, basi jua wale wote watakutukana, au basi 70% watakutukana, 30% watakutetea. So alivyokuwa ananitukana nikawa najisikia vibaya, nikawa nalia nikiitwa mchawi, sijui namponza Lukamba, sijui mbaya, sijui nini. Yani, my friend. Yep.
Kuitwa mchawi ni kitu ambacho kilikuumiza sana, sio?
Sana. Kwa sababu sio sifa nzuri kwenye jamii, sehemu yoyote ile ukishaitwa mchawi, afu bila hatia. Unajua bora uitwe mchawi hata wewe unafanya. Sasa unaitwa mchawi haufanyi. Na huu maafu sio mara moja. Na unaaminisha watu kabisa huyu ni mwanga, ni mchawi.
Pole sana.
Thank you.
Kwa kile ambacho kinaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii kikimhusisha mke mkubwa na mambo ya kichawi, sijui na nini, kuroga. Ni kweli kuwa mke mkubwa alikuwa anamroga Lukamba labda kwa vitu ambavyo alikuwa anavihitaji?
Ndo ilivyosemekana. Yeah, sasa sijui kama ilikuwa ni kweli au uongo. Mimi niliposti ili kuaminisha jamii kuwa ninavyosingiziwa mimi it's not right. Mimi ninasingiziwa ila nina ushahidi wa mtu ambaye ananisingizia. Yeah, kwa sasa kama ilikuwa ni ukweli, ni uongo, I don't wanna deal about it.
Ina maana ulikuwa unajua kile ambacho kinaendelea kati ya mke mkubwa kumroga mume wako Lukamba.
Yeah, nilikuwa najua lakini yes, nilikuwa najua.
Na kwa clip ambayo nimeona mama mkwe wako akielezea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kuwa alisha kumleta waganga nyumbani. Ulikuwa unalifahamu hilo?
Hajawahi kuleta waganga nyumbani. Come on. Amewahi kumpeleka shehe. Tena baada ya kupatikana hivyo vitu, akampeleka shehe pale nyumbani kumsomea dua Lukamba. Hata angekuwa ni mimi mwanangu anafanyiwa vitu ambavyo havieleweki, mimi ni mama wa Kiislamu, lazima ni muhami mwanangu kwa kumfanyia dua. Na everybody anafanya hivyo. Mtu yeyote, ndio maana hata unakuta mtu akienda kanisani analia kwa uchungu, anaomba nini. Yeah. Kwa sababu kila mtu anajitakia mema, kila mtu anatamani kuona familia yake na amani, inafanikiwa, ina nini. So yeah.
Niliona baadhi ya comments watu wakisema kuwa alikuwa mke mwenzio Shu alikuwa akienda kwa waganga ili tu Lukamba arudi kwake awe wake, yani zisiwe na zile za zamu sijui nani kwenda kwa mke mdogo. Ni kweli?
Watu kwenye comment ndio wanasema hivyo. Sijui.
Tokea umekuwa na mahusiano tokea leo na Lukamba, ulikuwa unapata ile amani ya ndoa kuwa huyu ni mume wangu sasa, mke mdogo labda sijui nani, mke mkubwa I mean, maneno yake yalikuwa hayakubabaishi?
Of course ilikuwa ni situation ngumu sana kwangu. Unajua unaingia kwenye mahusiano au enjoy, unafanyiwa hili, unafanyiwa lile. Yaani kila siku vurugu, huwezi ukaenjoy, huwezi ukawa na amani. Kwa hiyo bwana, I'm nervous. Next question.
Nimeona ile kwenye Insta story yako ile clip ambayo uliposti, nimeona kuna vidawadawa, nikaona shilingi imetolewa sijui kwenye dawa ile ilikuwa ina maana gani?
Jamani, mama sikaelezea pale maana yake, mimi sijui. Ya mama alielezea pale maana yake. Ukiangalia ile video vizuri, kila kitu kilichoeleweka pale kina maana yake.
Mimi nilipoona ile shilingi nikajua kuwa labda Lukamba alikuwa na logo ile anatoa pesa nyingi kwa alikuwa mke wa Lukamba.
Labda Itakuwa ile video inaelezea bwana, kaiangalie tena. Mimi lakini si nimesha kuwekea pale.
Unajisikiaje sasa hivi mwanamke mke mkubwa ameachwa na sasa hivi ndo nafasi unaishikilia wewe?
Mimi sifurahii yeye kuachwa. Ndio maana mimi niliweza kuwa kwenye mahusiano nikijua Lukamba ana mke, kwa sababu nilikuwa tayari na hiyo situation. Ila I don't know yeye anaijudge vipi, na yeye mwenyewe ndo alikuwa anataka actually. Lukamba kuamka tu akaandika talaka kuwa take this. Kuna things will happen, that's why akafikia hiyo hatua. Lakini mimi sijui kuwa happy kutokuwa happy. It's not gonna help anything. Yeah.
Niliwahi kusikia kuwa wewe na Shuu hamjawahi kuelewana kabisa na ishafika time ukampeleka hadi polisi. What happened? Nini kilitokea mpaka ukampeleka polisi?
Unajua there's a lot of things will happen before jamii haijui. Kwa hiyo nikawa navumilia, ina happen navumilia. Mimi nilikuwa nikikaa naweza nikapigwa simu just from nowhere. Kipokea tu matusi mazito, wewe nikitoka hapo naweza kitu ambacho sikupenda kabisa. Alikuwa paka naweza ikafika hatua yuko chumbani na Luke anapiga naye picha. Mimi sijawahi kumblock sehemu yoyote, sijawahi kumblock WhatsApp wala Instagram. Kwa hiyo alikuwa Luke labda akienda kwake anapiga naye picha kitandani, ananitumia, ananiblock WhatsApp, ananitumia SMS matusi, ona mwanaume ni wangu. Vitu ambavyo kwa vinaniumiza, lakini navumilia, nasema tu ah, it's fine, it's fine. Kwa hiyo ikaenda ikaenda ikaenda, there's a day ndio nikakuta sasa ameenda Insta akaniandikia mafumbo karibia page, I mean, unajua Insta story kuna zinakatika katika hivi. Sasa kaandika karibia 12. Ilikuwa maneno mabaya sana ambayo yalifanya mpaka nikaumia. So nikaongea na lawyer wangu. Kamfahamisha lawyer kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Akaniambia hii ni kesi, unatakiwa udhibiti hii issue. Sikwenda Instagram kumtukana, sikwenda kumfanyia vurugu yoyote, nikaenda naye kituoni. Akaelekezwa na hata kuingizwa kwanza sasa ni kituoni kwenye nyumbani kwake kwenyewe alifuatwa na gari ambaye yenye AC ndani Raumu. Tunaelekea polisi, tunapiga story kwenye gari like yeah anaongea na afande kama vile nothing happened. Tumefika polisi, akaelekezwa na afande, kesi kaisha. Nikategemea nimedhibiti na hatorudia tena, lakini still ikawa inaendelea inaendelea. Sasa nikasema nitampeleka polisi mpaka lini? Haina haja, mimi nikawa napotezea. Imeenda imeenda imeenda. Nilivyokuwa Dubai, akaja akanitumia message fulani pia zikuwa nzuri kwa akaunti yake ya Instagram. Oh, si uko huko mwanaume wako si umalizi tu kudanga si. Sikumjibu vibaya, nikamwambia oh thank you, nashukuru kwa ujumbe. Akablock tena, nikavumilia, ikaenda paka imekuja ku happen jana, ndo nimekaa sina raha toka asubuhi. Nimeamka tu, sijui kaona interview yangu gani nimeongea kuhusiana na mambo ya kifamilia yetu, I mean mimi na Luke, sijui ikawaje, nakuta comment ujinga mwingi, katoka hapo kapost kwenye story yake na mashoga zake wananichamba hivi na hivi, nikasema today I'm not gonna keep quiet because ninayechafuliwa ni mimi, and that is what I decided to do that.
Lukamba ulikuwa unamshirikisha Lukamba kwa kile ambacho unakifanya kwenda polisi na nini?
Siku ambayo naenda polisi nilimpigia simu Luke, nikamwambia Luke, mkeo ananitukana sana, it's not the first time. Mimi siwezi kuvumilia hii hali, lazima nidhibiti, lazima niende kwenye sheria inisaidie. Akasema fanya but don't put her kwenye matatizo. Nikasema no, nataka tu tufike pale aongee na lawyer wangu au na polisi kituoni wamwelekeze, then yaishe, labda itasaidia in a way kwa yeye kunirespect mimi, unaona. Lakini hajawahi kuniambia eti sijui nenda polisi, sijui mtukane, sijui mfanye hivi. Nilimshirikisha akaniambia fanya, lakini but in a good way and don't put her kwenye matatizo kwa sababu ana mtoto mdogo na nisingeweza kufanya hicho kitu. So yeah.
Kuna zile story kuwa Lukamba ni mtu ambaye hatoi pesa za matumizi hasa kwa mke mkubwa na mtoto na nini. Huwa unampa ushauri ukisikia zile story labda kwenye mitandao unamwambia Lukamba kuna moja mbili tatu nimesikia hautoi matumizi, labda mtoto hapati vitu fulani muhimu, mahitaji yake muhimu.
It's not true kwa sababu sometimes Luke alikuwa akiwa busy, anaweza akanituma nenda kwa wakala mtumie mama Imran hiyo pesa. Na kweli naenda, maskini ya Mungu, natuma pesa yake, maisha mengine yanaendelea. Na Luke kila siku anatuma pesa ya matumizi. You understand? Luke anapenda sana mtoto wake, hawezi kumwacha na njaa. Baba gani anaweza akamwacha mtoto wake na njaa? Luke angekuwa ampendi, I mean ampendi mke mwenzangu, Sidhani kama angekuwa yupo na mimi, I mean yuko na Ashura but still ananioe mimi. Angemwacha Ashura afu angenioa mimi. So it's like that, but it's not true. Luka anatoa matumizi as normally kama baba wa familia.
Okay, wake wenza, unajua kuna zile familia ambazo wameolewa wake wa pili, mke wa pili anaonekana mkorofi, sometimes kuna na maneno na nini. Ushauri wako ni upi?
Watu wasiamini tu eti kwa sababu mke wa pili anaonekana ni mkorofi basi itakuwa ni mkorofi. And then tuheshimiane, ukiona mwenzako anaolewa, mwanaume ndo aliye decide, sio mwanamke hajajioa. Kwa hiyo you have to deal with the man na sio mke mdogo. Na ukiwa ni mtu wa yani just like that, tuheshimiane, yani wake wakubwa wawaheshimu wake wadogo. Sio kwa sababu ndo mke mdogo basi ndo utataka umtukane, sijui umlaumu, si umseme hivi, it's not good kwa sababu mke mdogo amefuatwa na mwanaume ambaye ni mwanaume wako, ametongozwa, ameolewa, amekaa na mwanaume. Kwani yeye mwanaume ina maana ni mtoto kuja tu kukuolea mwanamke mwingine? So wasitulaumu sana wake wadogo.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.